Hujambo na nikutakie habari njema kwa wakati huu ambako ni wakati mwafaka kabisa wa habari za michezo kutoka hapa Azam TV, na moja kwa moja tukiwa tunaangalia kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo, iwe ni hapa nyumbani ama kwingineko nje ya Tanzania. Langu jina ni Hashim Ibo, kuanzia sasa mpaka tamati, na tuwe sote tukianzia hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tanzania yenyewe imeendelea kufanya vizuri katika michuano ya vijana ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa vijana chini ya miaka 17 ambayo inatumika kufuzu kombe la AFCON baada ya leo jioni kuinyoosha Sudan mabao 5-0. Rahabu Fred ana taarifa zaidi.
Naam, hilo ndilo gozi la ng'ombe ambalo sasa mwamuzi William Oloya anaruhusu rasmi mtanange huu kuweza kuanza na timu ya taifa ya Tanzania.
Vijana wa Tanzania wameitumia vizuri ardhi ya nyumbani na kudhihirisha ule usemi wa mcheza kwao hutuzwa baada ya kuifunga Sudani kwa kipigo kikali cha mabao 5-0 katika mchezo wa kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2019. Wakiwa chini ya kocha Oscar Milambo, vijana wa Tanzania maarufu kama Serengeti Boys walicheza soka safi na la kuvutia na kufanikiwa kupata bao la kwanza dakika ya 10 tu ya mchezo huo uliochezwa kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Bila kwa bila anakwenda kupiga kona tena ile. Edson Shilakandi weka kona ile kwa gula kila kushoto ndani kule, weka ndani kule. Naam.
Bao hilo la kwanza la Tanzania lilitokana na mchezaji wa Sudan Omar Yusuf kujifunga akiwa katika harakati za kuokoa. Tanzania ilipata bao la pili katika dakika ya 45, mfungaji akiwa ni Kelvin John. Kevin aliifungia Tanzania bao la tatu dakika ya 60 na kuanzia hapo wenyeji walitawala mchezo huku wachezaji wa Sudan wakionekana kuchoka, hivyo kushindwa kuumudu mchezo huo. Dakika 72 Agiri Ngoda aliifungia Tanzania bao la 4 na dakika 7 baadaye alifunga bao la 5 na kuifanya Serengeti Boys kutoka uwanjani hapo na ushindi wa mabao 5-0. Matokeo hayo sasa yanaiweka Tanzania kileleni mwa kundi A ikiwa na pointi 6 ikiwa na mabao 7 huku tofauti ya mabao ikiwa ni mabao 6, lakini Rwanda yenyewe ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 6 lakini inazidiwa tofauti ya mabao na Tanzania. Tanzania itacheza mechi yake ya mwisho ya kundi A dhidi ya Rwanda Jumanne ijayo kwenye Uwanja wa Taifa. Ijumaa hii katika michuano hiyo, Sudani Kusini itacheza na Uganda saa 8 mchana na saa 11 jioni. Djibouti itacheza na Kenya na mechi zote zitachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Pia mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi hii unawakutanisha bingwa wa Ligi Kuu Bara Simba na bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Mtibwa Sugar. Azam Sports imeangazia matayarisho ya uwanja wa CCM Kirumba kutakapopigwa mtanange huo. Mwanamichezo wetu Innocent Alois amefanya ziara fupi uwanjani hapo.
Nipo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, uwanja ambao unatarajiwa kuchezwa mchezo wa ngao ya jamii hapo Agosti 18 mwaka huu. Ni siku chache tu zimesalia, na nyuma yangu kama unavyoweza kushuhudia ni marekebisho madogo madogo ya mwishoni kabisa kuelekea katika mchezo huu.
Nimefarijika sana. Nimefarijika kwa sababu kwanza uwanja unakuwa umepata kazi yake ambayo ndio lengwa kabisa kimsingi. Alafu la pili, chama changu cha Mapinduzi kinapata mapato kwa ajili ya kuendesha huu uwanja. Sasa hivi leo ni siku rasmi ya ilikuwa jana na leo tunakatia nyasi za uwanjani ili kuweka tayari kwa ajili ya mchezo sasa. Swala la pichi na yenyewe ilikuwa na shida kidogo, lakini kwa kipindi chote hicho tumejitahidi sana. Nadhani unaona sasa ilivyo. Nyasi zinafanana na bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Tunafahamu katika uwanja wako yalitengenezwa mageti maalum kwa ajili ya tiketi za kielektroniki. Labda sasa hivi hali ipoje? Je, mnatarajia kutumia mageti hayo?
Ni kweli mwanzo kulikuwa na mageti mawili yalikuwa yametengenezwa na benki ya CRDB kwa ajili ya kutumia electronics, lakini sasa walishaondoa ule mfumo. Yale mageti yapo, vile vyuma vya kupitia watazamaji vipo, tutatumia hayo mageti mawili, lakini si mawili tu. Tumeenda mbali zaidi, tumekaa na watu wa MZFA, tumezungumza na watu wa TFF kwamba tunataka mechi hii, teremu hii, tiketi zikatiwe kwenye vyumba. Ndugu mtangazaji, uwanja huu una vyumba vya kukata tiketi visivyo chini ya 8 vipo kwa ajili ya kukatisha tiketi, na milango yake unakata tiketi unaingia kupitia mlangoni. Sasa tukaona ile tabia ya kuwa watu wanaenda kusema tiketi tunakatia nje, Nyamagana, wapi wapi, kumekuwa na upotevu wa fedha, tumepata mapungufu sana, tumekuwa na hasara nyingi tumepata. Tumekubaliana na watu wa TFF, tumekubaliana na watu wa MZFA kwamba teremu hii, mechi hii ya Simba na Mtibwa tutakatia kwenye vyumba, mtu anakata tiketi anaingia uwanjani.
Katika kuhakikisha haliharibiki jambo kwenye mchezo huo, jopo la wataalam kutoka shirikisho la soka nchini wakiongozwa na afisa masoko Frederick Masolwa nao wanafika hapa ili kujiridhisha na marekebisho ya uwanja.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia kama uwanja kweli una hadhi ya kuchezeka, na tumeona kweli una hadhi. Kuna marekebisho madogo ambayo yanafanyika, Vyumba vya waamuzi viko vizuri, vyumba vya timu away na home safi. Tumekuja VIP kama hapa unavyoona pako salama. Uwanja na wenyewe nao ni mkubwa, utakaa watu zaidi ya 30,000 35,000. Lakini pia kiingilio kimefanywa kuwa kidogo sana. Kiingilio VIP ni shilingi 10,000 na kuna mageti mawili ambayo utapita bila bugza, bila kusumbuana kabisa, ni kwa ajili ya VIP tu. Lakini we mwingine ambao utakuwa huna uwezo wa kuingia VIP itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa mzunguko kuna mageti zaidi ya 7, lakini pia kwa watoto itakuwa ni shilingi 1,000 tu.
Kutoka katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kutoka kanda ya Ziwa wanatarajiwa kukutana kesho jijini Mwanza kwenye kongamano la viongozi wakuu wa shirikisho hilo. Wajumbe hao wanakutana kujadili mustakabali na mwenendo wa soka nchini, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati ya pamoja katika kufikia malengo ya kuinua mchezo huo.
Tutakuwa Mwanza kwa ajili ya shughuli kubwa mbili. Ya kwanza itakuwa ni kesho, inaitwa TFF Executive Summit. Huu ni mkutano wa viongozi wakuu ambao safari hii utashirikisha kutoka kanda ya Ziwa, mikoa sita inayopatikana kanda hii, na tunategemea wajumbe watakaoshiriki mkutano huo au semina hiyo au kongamano hilo wanaanza kuripoti leo, na kongamano lenyewe litafanyika kesho siku nzima. Kwa hiyo tutakuwa na kitu kama hicho. Hiyo ni nafasi kwa ajili ya viongozi kupata nafasi ya kuongea, kupeana taarifa mbalimbali za maendeleo, dira, mipango, lakini pia taarifa za mapato na matumizi katika vyama vya soka vya mikoa ambao watakuwa wakishiriki. La pili ni la siku ya Jumamosi. Jumamosi itakuwa na mchezo wa ngao ya jamii utakaokutanisha mabingwa wa ligi kuu msimu uliomalizika Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho.
Uongozi wa timu ya soka ya Yanga umesema kikosi chake kitarejea jijini Dar es Salaam kesho Ijumaa tayari kwa mchezo wake wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa Jumapili hii. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Taifa na utatumika pia kumwaga nahodha wa timu hiyo Nadir Haroub Ali ambaye kwa sasa anakuwa meneja wa Yanga.
Timu imekuwa Morogoro kwa kambi ya wiki mbili na inataraji kurejea hapa kesho Ijumaa kwa ajili ya matayarisho ya mwisho ya mchezo na USM Alger siku ya Jumapili. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Taifa saa 1 jioni. Jambo jema ni kwamba siku hiyo pia klabu itatumia kama sehemu ya kumkutanisha nahodha wetu mstaafu Nadir Haroub Cannavaro na mashabiki wa Dar es Salaam. Tukumbuke tu kwamba Cannavaro alifanyiwa au aliagwa Morogoro kwa sherehe kubwa kabisa ambayo ilihudhuriwa na wanayanga mbalimbali na Watanzania wote wapenda mpira. Kwa hiyo shangwe zile sasa tunataka kuzihamishia Dar es Salaam ili kwa watu wa ukanda wa Pwani pia waweze kutumia nafasi hiyo kumuaga Cannavaro ambaye ametumikia klabu yetu kwa zaidi ya miaka 13, lakini pia akiwa ameshinda mataji zaidi ya 17. Unaweza kuona ni rekodi ambayo haijawekwa na mtu mwingine yoyote na ni jambo la kujivunia kwake yeye na kwa klabu pia, kwa maana ya kwamba mchezaji unapoamua kuifanya kazi yako 100%, basi ile ndio tafsiri yake. Zilitolewa tisheti maalum kwa ajili ya Cannavaro siku hiyo, na siku hiyo kwenye uwanja wa Taifa zitakuwepo kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuzipata. Kwa hiyo uwanja wa Taifa zitakuwepo katika ile hafla fupi ambayo itafanyika ya kumuaga.
Wapinzani wa Yanga katika mchezo wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, USM Alger wamewasili nchini hii leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa mchezo huo. Sports Lady Timzo Kalugira alikuwepo uwanjani hapo.
Ni kikosi cha USM Alger ambao wanataraji kucheza na Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumapili saa 1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa tayari sasa wameshatua katika ardhi ya Tanzania kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kama ambavyo unaweza ukawaona. Na wamejipangaje? Tupate kumsikiliza kocha, wanautazamaje mchezo wao unaofuatia baada ya kupata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Very, very important this game for future.
Huu ni mchezo muhimu kwetu kwa maana utatusaidia huko mbele. Nafikiri timu zote zinataka ushindi na sisi tumekuja hapa kupambana.
I think all the team the concentration for this game.
USM Alger ipo katika kundi D ikiwa nafasi ya pili na pointi zake 8, na tayari imecheza mechi 4, imeshinda mechi 2, imeweza kutoka sare ya michezo miwili. Na katika mchezo wa kwanza dhidi ya wapinzani wao Yanga waliweza kushinda nyumbani kwao Alger jumla ya magoli 4-0. Kwa upande wa Yanga, wao wanashikilia mkia wakiwa na pointi moja tu ambayo walitoka sare na timu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Kwingineko, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamewasili nchini hii leo wakitokea nchini Uganda walipoweka kambi ya siku 16 kujiandaa na msimu ujao. Tupate taarifa zaidi.
Kikiwa chini ya kocha Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi, kikosi cha Azam FC kimewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kikitokea nchini Uganda ambako kimemaliza kambi yake Jumatano wiki hii. Azam FC iliweka kambi hiyo maalum kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utaanza Jumatano ijayo kwa viwanja mbalimbali nyasi zake kuwaka moto.
Yeah, the first of all is when you go on a trainingskamp, then you have to try to create a very good atmosphere in the team.
Unapoenda kambi nje ya nchi ni wazi unataka kuweka vizuri baadhi ya vitu. Tulicheza mechi tatu tukapoteza moja, na nafikiri katika ulinzi tumefanya vizuri.
And of course, we have to work hard.
Jambo la pili ni makosa ya mtu mmoja mmoja, lakini hilo ndo soka.
And we have played 3 matches. We lost 1.
Lakini kwa ujumla kambi yetu ilikuwa na mambo mengi ya kujifunza.
But I think in particular in the first half we played very well.
Tumefanya mazoezi kiasi cha kutosha na tulitegemea kupata mechi kama 4 5, tumepata 3, zimetupa mwanga kwa kweli. Unakuta tumecheza na timu ambazo ziko katika ligi na wenzetu kule kama KCCA ni timu ambayo inawakilisha Uganda katika mashindano ya Champion. Kwa ni kipimo kwetu sahihi kabisa cha kwamba tunaelekea kwenye mashindano ya ligi kuu, tujipange namna gani.
Wachezaji wa Azam FC nao hawakuwa nyuma kuzungumzia kambi yao ya nchini Uganda kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu. Pia walitambia kuwa na kocha mpya Hans van der Pluijm, raia wa Uholanzi.
Ukiangalia tumepata mwalimu mpya, ni mzoefu. Nadhani watoto wanaijua historia yake alipoanzia Yanga, Singida United. Nadhani na huyu pia ni mwanga mzuri kwetu sisi. Watarajie makubwa tu kwa msimu huu. Ushindani mkubwa kwa sababu ukiangalia kila timu imejiandaa na ukiangalia safari hii timu zimeongezeka, zimekuwa nyingi zaidi, timu 20. Najua ligi itakuwa ngumu, ila kama sisi Azam tutapambana.
Tour tuloenda Uganda tumejifunza mengi na mwalimu amejua wapi tunaanzia kwa mechi tatu tulizocheza. Yote kwa yote, tunawaambia mashabiki waje kuisupport timu yao kwenye ligi kwa sababu tupo vizuri.
Alhamisi ya Agasti 23 mwaka huu, Azam FC itaanza harakati zake za kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu ujao kwa kucheza dhidi ya Mbeya City ya Mbeya kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex, mchezo utakaochezwa kuanzia saa 1 usiku.
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, bado uko nami Hashim Ibwe. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Timu ya vijana ya wenye umri chini ya miaka 20 ya Azam FC maarufu kama Azam B ipo nyanda za juu kusini kucheza michezo ya kirafiki na timu mbalimbali ambako imecheza na timu ya Sodeco inayoshiriki ligi daraja la 4 ya Songea na kutoka sare ya bao 1-1. Taarifa zaidi anayo Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Naam, dakika 90 zimemalizika kwa Azam na Sodeco kufunga na goli 1-1, lakini mara baada ya mchezo nimeweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, wanazungumziaje mchezo kwa ujumla na hali kadhalika kuweza kujua mipango yao.
Wawe wanasongea, tuwe na timu nyingi, kwa sababu tukiwa na timu mbili au tatu zinatukosti. Kwa hiyo at least timu zinavyokuwa zina uwezo kama hizi zinajitokeza, basi tujitahidi kuzipa supporter ili tusiwakatishe tamaa. Sasa ikionekana kuna watu wanataka kuweka wigo mbele, itatuletea shida.
Mpango wetu ni kwamba hawa vijana niweze kuwatengeneza waweze kusaidia timu kubwa, labda na timu zingine ambazo zitakuwa na mapengo kwenye daraja la kwanza na Premier League. Kwa hiyo ni sijakaa nao zaidi ya mwezi, lakini wananionyesha matumaini kwamba wanaweza kupambana hasa katika mazingira magumu ya viwanja vilivyokuwa sio vizuri, kwa sababu sisi tumezoea kucheza kwenye viwanja vizuri.
Kila timu inapoingia uwanjani kucheza na Azam inajipanga, na ndio maana leo hii tunapata sare ya pili mfululizo. Ni maneno ya nahodha wa timu ya Azam B, huku nahodha wa timu ya Sodeco akisema wao sare hiyo ni kama ushindi unaopaswa kushangiliwa.
Sababu hii Azamu kila mtu anakuja anataka aoneshe kwamba yeye jinsi gani ana uwezo. Kwa hiyo tumecheza mechi nyingi nazo zinachangia, juzi, jana, leo tena mechi kama hivi. Kwa hiyo kila mechi ni mechi, alafu ngumu kama hivi.
Tunamshukuru mwalimu wetu kwa kutufanya kutujenga katika kitu kimoja mpaka leo tunatoa Sare na timu kubwa kama Azam kwa sababu imetuzidi kwa vitu vingi, miundombinu na kila kitu.
Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Viwango vya ubora soka duniani vimetoka tena hii leo na Ufaransa wanashika nafasi ya kwanza na Croatia iko katika nafasi ya 4 huku Tanzania ikisalia katika nafasi ya 140. Taarifa iliyoandaliwa na Masudi Lihenye inaangazia hilo zaidi.
Wanafainali wa kombe la dunia msimu huu Croatia wamepanda nafasi 16 kutoka nafasi 20 mwezi uliopita hadi nafasi ya 4 katika viwango vya ubora wa soka vya dunia vilivyotolewa leo na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Ubora wa Croatia mwezi huu unatokana na mafanikio yao kwenye kombe la dunia la Urusi, wakifanikiwa kutinga fainali na kupoteza mbele ya mabingwa Ufaransa, hatua ambayo inawashuhudia wakiingia kwenye tano bora za viwango hivyo. Mabingwa Ufaransa wanakamata usukani sasa baada ya kuwashusha mabingwa wa zamani Ujerumani ambao wameporomoka kwa nafasi 14. Simba wa Teranga, Senegal na Tunisia ni mataifa mawili yaliyofungana ambayo yamefanya vizuri kwenye viwango hivyo licha ya Tunisia kushuka kwa nafasi tatu baada ya kushinda mchezo mmoja tu kati ya mitatu ya makundi ya kombe la dunia. Ushindi mmoja na sare nyingine moja kwenye kundi H umeifanya Senegal kupanda kwa nafasi tatu, wakati mafarao wa Misri wakitajwa kuporomoka zaidi kwa nafasi 20 hadi nafasi ya 65 duniani. Tanzania, Kenya, Uganda hazina mabadiliko yoyote mwezi huu na zinaendelea kusalia kwenye nafasi zao za mwezi uliopita.
Klabu ya Ruvu Shooting yenye maskani yake Mlandizi mkoani Pwani ikishiriki pia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza kampeni yake inayofahamika kama Tokomeza Simba na Yanga yenye lengo la kupokonya mashabiki wa timu hizo kwa kuhamasisha wadau mbalimbali nchini kwa kufungua matawi kuanzia ngazi ya mikoa, wilaya na taifa kwa ujumla. Kampeni hiyo imeanza katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara ambako mamia wakazi wa mji huo walijitokeza kuishuhudia timu yao pendwa ya Ruvu Shooting ikiwa ni mwanzo wa safari yao kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara ameandaa taarifa ifuatayo.
Msemaji wa klabu hiyo Masabwile anajinasibu ya kuwa mkakati wao ni kuhakikisha timu hizo za Simba na Yanga zinanyang'anywa mashabiki wao na timu ya Ruvu Shooting, ambapo wameanzia katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara ikiwa ni mwanzo wa safari yao, huku mkuu wa wilaya ya Newala Aziza Mangasongo akitoa fursa kwa timu nyingine kubwa kutembelea katika wilaya hiyo kujionea hazina ya vipaji vilivyopo katika wilaya ya Newala.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Simba Yanga tunazifukia. Tumeanzia huku mikoani, tunakuja kumaliza Dar es Salaam. Simba juzi wamesherekea siku yao maarufu kama Simba Day, wakasema wameujaza uwanja. Operation tulionayo sisi ni kuhakikisha kwamba siku tukitua Dar es Salaam, Ruvu Shooting ambayo kwa sasa inapendwa na Watanzania, mmeshuhudia Makonga eneo dogo watu walivyofurika. Tukitua Dar es Salaam, uwanja ule wa Taifa tujaze, lakini huku nje pia Watanzania wajae.
Kwa hiyo kitendo cha hii Ruvu Shooting kuja imefungua milango kwenye timu kubwa nyingine kuweza kuja. Kwa hiyo tunakaribisha tena timu kubwa kama Azam, tunaomba tena waje, Simba waje, Yanga waje, Mtibwa waje, timu zote ambazo zinaweza kuja kucheza Newala tunazikaribisha, milango iko wazi.
Uzinduzi wa tawi la Makonga uliambatana na mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting na Walima Korosho wa Tandahimba City, ambapo Walima Korosho walifanikiwa kuipapasa timu ya Ruvu Shooting bao 2-1.
Huku aliko sehemu nyingine. Sisi tumefika, tumempokea, sisi tumemdikinya.
Alikuwa anapiga kelele kwenye vyombo vya habari, ila tumemdhalilisha kwenye Walima Korosho. Wana uwezo mkubwa, wana nguvu kubwa na wameweza kumridhisha mpiga kelele. Na tunamkaribisha awamu ya pili, na akija tena tunamgonga 4.
Na hapa Masabwile akaja na majibu haya baada ya kuambiwa kukubali kupapaswa.
Tunapocheza na watoto wadogo huwa hatupendi kuwakatisha tamaa, kuwatia moyo, tunawasogeza ili baadaye wakizoea kwamba na wao sasa wanajiona ni wakubwa, hapo ndo tunapapasa square.
Kuzinduliwa kwa tawi la Ruvu Shooting katika wilaya ya Newala kunatajwa kuwa ni sehemu ya safari ya vijana wa wilaya hiyo kuonyesha uwezo wao kwa kila timu zinazojitokeza katika wilaya ya Tandahimba na Newala ambazo zimekuwa na hazina kubwa ya kuwatoa wachezaji wazuri katika ligi ya ndani na nje ya nchi. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kuna mambo ya kupapasana na kutindinganya hapo. Kocha mkuu wa riadha mkoa wa Manyara amesema changamoto ya ukosefu wa kambi rasmi inapunguza mwamko wa mahudhurio Kwa wanariadha kutokana na umbali wanaotembea kutoka nyumbani hadi kufika uwanjani. Helen Kawiche anaripoti kamili kutoka mkoani Manyara.
Kocha huyo wa riadha amesema hayo wakati wanariadha wakiendelea kujinoa ili kujiandaa na mashindano yajayo, ambapo mita 300 na mita 200 zimepigwa katika uwanja wa Kwaraa hapa mkoani Manyara.
Ni swala la kambi. Sisi hatuna kambi ambayo ni ya jumla. Tuna kambi ambayo vijana wanatoka makwao sehemu mbalimbali kama vile Hala, lakini tungelipata kambi ambayo ni ya pamoja, wanakaa mahali pamoja, wakawa wanaondoka, tungelifanya jambo ambalo ni jema sana. Lakini kwa sababu vijana wanatoka mbali, wana mwendo mbali karibia kilomita 12, anatoka kule na anarudi kwa gharama zake, kwa mazoezi yake. Kwa kweli hii inakuwa ni changamoto yetu.
Tutajua watu wana kambi, lakini si kambi rasmi. Kambi hizo hizo ambazo si rasmi itumike vizuri. Hizo hizo ambazo si rasmi itumike vizuri. Wakati mwingine tukiwa tunatafakari na kuendelea kutafuta namna gani tutakuwa na kambi ya kudumu. Lakini kwa sasa kambi hizi ambazo si rasmi zitumike kama tulivyozoea, lakini tuendelee kuibua na tuendelee kushap vijana wetu.
Baadhi ya wanariadha wameeleza namna ushindani ulivyokuwa katika mbio hizi za kujiandaa na mashindano yajayo.
Mazoezi ya leo nimeona yako sawa, maana nilikuwa na injury toka mwezi wa 5. Sasa hivi afadhali narudi kwenye ile hali yangu ya mwanzo.
Leo naona nimefanya vizuri, walimu wetu wafundisha vizuri. Leo nimepiga 200 mara 10, naona nimepanda kidogo.
Tunaendelea vizuri kwa ujumla, wachezaji wanaendelea vizuri, isipokuwa wengine wanaumwa miguu, lakini ni mambo ya kawaida tu, ila anajua kwamba watapona.
Changamoto ya kambi rasmi kwa wanariadha bado inatajwa kukwamisha jitihada za walimu wa riadha katika ufundishaji. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na taarifa ya Helen Kawiche hiyo kutoka Manyara moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa takriban dakika 30 za kukufahamisha kimichezo kitu gani hasa kimejiri hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa heri, alamsik.